Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Update, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu ofisa wa programu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Tito Magoti mwenye umri wa miaka 26 na wenzake kulipa fidia shilingi milioni 17.3 baada ya kupatikana na hatia ya kuongoza genge la uhalifu lililopelekea washtakiwa hao kujipatia fedha hizo kwa njia ya udanganyifu. Aidha, mahakama hiyo imewahukumu adhabu ya kutokutenda kosa lolote la jinai kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia leo Januari 5. Mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi ni Theodore GYAN mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mtaalamu wa TEHAMA. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi Kisutu Janet Mtega baada ya washtakiwa hao kukiri mashtaka yao kwa mkurugenzi wa mashtaka Tanzania DPP. Hakimu Mtega amesema mahakama hiyo imewatia hatiani washtakiwa hao kama walivyoshtakiwa na hivyo kuwahukumu kwa adhabu hizo. Awali, jopo la mawakili wawili wa upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi alishirikiana na wakili wa serikali mwandamizi Wankos Moni ulidai kuwa kesi hiyo iliitwa kwa ajili ya uamuzi baada ya washtakiwa kukiri mashtaka yao kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Kabla ya kutolewa kwa hukumu hiyo, mawakili wa washtakiwa hao Fulgence Massawe, Jebra Kambole na Patience Mloe waliomba mahakama hiyo kuwapunguzia adhabu kwa sababu ni vijana wadogo na wanategemewa na familia zao. Imeandaliwa na Dennis Mtima, naitwa Irene Kilango, lakini pia unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Nikutakia wakati mwema, kwaheri.